Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo ASAM Online TV tumehudhuria katika mto wa Pwani Fungu Refu ili kujua hali ya uanikaji wa dagaa, lakini pia kuongea na watu ambao wanajishughulisha na harakati hizi za uanikaji wa dagaa, lakini pia tutapata kusikia changamoto ambazo zinawakabili katika uanikaji huo wa dagaa. Twende tukawasikiliza ili tupate kujua mengi kuhusiana na uanikaji wao huo wa dagaa.
Nimekuja hapa kufanya kazi Fungu Refu, Mto wa Pwani. Changamoto tulizonazo za kazi, yani kipindi cha mvua tunaweza tukakusanya mzigo, ule mzigo ukaja ukaharibika. Ukishaharibika hiyo ni hasara ni kwetu, sio kwa bosi. Sasa inabidi uzike dagaa, na likishazikwa bosi utakapokuja kumweleza zile changamoto ulizozipata, ina maana bosi wengine waelewa, watakupa pesa ili uendelee na kazi. Na kuna mwingine sio mwelewa, mpaka kesi anapeleka mahakamani, anaenda moja kwa moja mpaka mahakamani kujielezea kwamba yani sisi tumeenda dukani au at least kwamba kumfata kwake kumwazima pesa kwamba tufanyie kazi na alafu kisha zile pesa ili sisi yani kiufupi kwamba yani tumemdhulumu haki yake, na wakati ni kitu tulikuwa tunafanya naye kazi, isipokuwa katika kazi zile changamoto zilizoonekana ndizo kama hizo. Lakini sasa tunapenda yani kiufupi mheshimiwa aweze kutusaidia kuhusu changamoto hizi za kazi. Tukipata pesa itakuwa ni wepesi zaidi wa kufanya kazi kwa kuregesha pesa inavyopaswa kwa mheshimiwa, kama ni Mama Samia, kama ni Ali Hassan Mwinyi, itakuwa ni vizuri zaidi. Yaani ubora zaidi tupate chanja zile za kuanikia kwa juu juu na kukaushia kwa njia ya umeme, ndio itakuwa bora zaidi.
Nashukuru kwa ujio wenu kuja kutuhoji changamoto za kazi ya dagaa. Changamoto ya kwanza ya kazi ya dagaa, kwa kipindi hichi tulicho nacho, dagaa ni adimu sana, halipatikani. Na hivi ninavyozungumza natoka kwenye maji. Dagaa ndoo linauzwa shilingi 70,000 mpaka 75 mpaka 80. Nimeshusha ndoo zangu 15 na kuja juu ndoo zinapikwa kwa ajili zikauke niuze. Changamoto ya pili, sisi hapa tunakabiliwa na mambo mengi ambayo moja, tunahatarishiwa amani kwenye kazi yetu. Mimi mwenyewe pale nishawahi kuja kupigwa mawe, nikanyang'anywa simu mbili. Kwa hiyo changamoto hiyo pia inahusu kwenye kazi yetu ya dagaa. Ulinzi hatuna, tunahatarishiwa amani. Hata mwenzetu mmoja jana hapo sehemu moja inaitwa Chato, leo yuko kituo cha polisi kashaekwa ndani kwa kumtayarishia amani mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Kwa hiyo changamoto ni hizo na nyingi nyinginezo. Mitaji moja hatuna, tunaambiwa kuna mikopo, lakini mpaka leo sisi wengine mikopo hatujaipewa. Ukienda kwenye mikopo unaambiwa pesa sijui hazijatimia, pesa sijui hazipo. Kwa hiyo ni usumbufu ambao tunaupata. Soko la biashara kwa sisi tunaoanika, soko lipo kwa sababu ni waingiaji kuja kununua, wapo wanakuja kununua, na kama hivi nilivyoeleza kwamba naanika limekisha kauka na wauzia watu. Kwa hiyo soko lipo, hatuna wasiwasi nalo kwa sisi ambao tunauza, na ambao tunawauzia vile vile soko wanalo, wanapeleka Kongo. Kuna Wazanzibari, kuna Wakongo wenyewe. Kwa hiyo wao wanakuja, tunawauzia, wanasafirisha, wanapeleka kuuza Kongo. Mvua inaponyesha dagaa kweli wengine liwa huwa linaharibika, linaoza, halifai, linazikwa au kumwagwa pwani. Wengine inakuwa haliozi kwa sababu ni vitendea kazi. Ukiwa na kitendea kazi, turubai kama hivyo safi, unatandika, unaanika, ikija mvua na turubai nyingine safi unalifinika, au mipira ile unafinika, kwa hiyo haliozi. Wengine hivyo vitendea kazi hawana, sababu sio wote ambao wana mitaji, sio wote ambao wana ujuzi vile vile wa kuanika. Mwingine ashaona mvua, wastani achukue ndoo zake 10, lakini alazimisha kuchukua ndoo zaidi ya 10, kwa hiyo linakuwa linamzidi.
Kwa hiyo tuseme ni elimu ya uanikaji wa dagaa. Sisi wengine tunao, wengine hawana. Tunajitahidi kuwaelimisha na wenzetu vile vile, wao wanapunguza wingi wa kuchukua dagaa. Kwa upande wa moto, moto niseme ni mkubwa, wachemshaji wanaumia kweli, lakini hakuna kazi ambayo huwezi kuumia. Hata tuwezeshwe, mfano tuchukulie mfano tuwezeshwe kwamba moto mdogo mdogo au mashine za kukaushia dagaa, za kupikia. Niseme kazi ya dagaa kwa uoni wangu mimi, hii kuchemshia, tulianza kuchemshia kwenye visufuria, unachemsha ndoo yako moja, unachemsha ndoo mbili, unachemsha. Lakini sasa hivi mtu anaanika hata roba moja, ndoo zako 30 lazima uchemshe pale, unifahamu, kwenye kingamuzi. Useme inatakiwa mtu ujielewe kwamba mimi nachemsha dagaa natumia moto, maziwa nisicheze nayo mbali, nijijali na mimi. Kwa hiyo ukishamaliza kuchemsha unapata drop yako ya maziwa, maisha yanaendelea. Kwa sababu ukiwa unachemsha ndoo 30, kila ndoo unapata shilingi 700 au 1000. Mfano ni 30,000 hizo, kutoa shilingi 6,000 kununua chupa mbili za maziwa au 3,000 kununua chupa moja ya maziwa, si tatizo. Kwa hiyo kila kazi na changamoto. Ukisema mashine ya kukaushia bila jua huwezi ukakausha. Unakausha ndoo zako 10, ndoo zako 5, mimi nina ndoo 30 nitakausha kwa mashine kweli? Lazima nicheze na jua.
Naam, ni matumaini yangu kwamba umejifunza mengi, lakini pia umepata kusikia mengi katika hii sehemu ya Mto wa Pwani Fungu Refu na kujua changamoto ambazo zinawakabili waanikaji wa dagaa wa sehemu hizi. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Mimi ni Angel Paul, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Ridwan. Hadi wakati mwingine.